Gold.
Nam ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Abra Afrika ya Kati. Ni wakati mwafaka kujiunga na wewe sasa kukudadavulia mengi kuhusiana na masuala ya kilimo. Asante sana kwa kukubali kuwa na sisi wakati huu. Umechukua muda wako kabisa kuamua kwamba utaketi kitako taratibu kufuatilia mambo ambayo yanajitokeza kupitia kipindi hiki ya Shirafu, kipindi kidede ya taifa la Kenya, kipindi ambacho kinakufunza mengi kabisa. Ni darasa kwa sasa miongoni mwa wakulima wengi taifa la Kenya, wale ambao tunaita wameibuka sana na wale wengine ambao sasa hivi wanaanza kuelea elea, ni chipukizi kusema hivyo, kwa sababu wanataka kufahamu sana kuhusiana na masuala ya kilimo. Karibu sana, tutasoma leo kuhusiana na kivinimbi, yule nguruwe mdogo ambaye amezaliwa, anafaa kulishwa namna gani, anafaa kutunzwa namna gani, akiwa na meno yake unafaa kukata baada ya siku ngapi, na ile tunaita kondo au placenta, wakati mwingine unapata inafaa kukatwa ili tupate kile tunaita kitovu, tunafaa kukata wakati gani? Itakuwa ni raha kabisa. Soma na sisi, kalamu yako karatasi, andika, tekeleza baadaye. Hapa tunakuenzi kama mwanafunzi wetu. Bila shaka tutakufunza pia katika awamu ya pili, tutakuwepo na mtaalamu ambaye anakwenda kwa jina la James Wanjohi ambaye anafahamu sana kuhusiana na masuala ya vivinimbi na pia ni mkulima na daktari ambaye anafahamu sana kuhusiana na mifugo taifa la Kenya. Karibu popote ulipo, soma na sisi, utakuwa ni uchambuzi wa makala takriban dakika 30 kupitia kipindi hiki. Jina langu ni Emmanuel Terer. Tuanze na makala yafuatayo.
Hello, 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 and welcome to today's feature. And I do want to introduce you to my small friends here. They're so tiny and so cute. We have some small pigs, yani nguruwe wadogo, some piglets here. And today we do want to learn so much about taking care of piglets. Kwanza unaona hapa lazima tuangalie mambo ya hygiene, biosecurity measures. So what more do we need to make sure is done in a pig farm so that we make sure that our tiny piglets are okay and they're growing well? That will be the conversation that we will be having in our gold feature starting now. Gaspar, let's get to know you. Introduce yourself na pia utuambie passion ya ukulima ulitoa wapi na ulianza ukiwa miaka mingapi?
Kwa majina naitwa Gaspar Wafula from Western. Mambo ya ukulima ni kitu ilikuwa kwa damu kuanzia nilikuwa mdogo, kuchunga ng'ombe, kuchunga mbuzi. Lakini for the pigs and management, I wanted to know more because nilikuwa na wish kujua nguruwe safi inakaa aje na chafu ile ya mwituni inakaa aje. So nilikuwa willing to know more, ndio nikapata chance ya kwenda for kupata manager mwingine akaniita kazi Karatina that time 2020, so that akanifunzanga mambo ya nguruwe one by one nikijua.
Alright. So leo tunataka kujifundisha zaidi kuhusiana na piglets. Kwanza tuambie, mama akizaa huwa anazaa watoto kama wangapi at once?
Pig mzuri akiwa ni large weight good breed anaweza kupatia 15, lakini majority inaweza kupatia 12.
Hiyo matiti ya nguruwe huwa ngapi?
16, 8, 8 both sides ama 14.
Unaweza pata situation ambayo watoto ambao wamezaliwa ni zaidi kupita ile matiti ambayo iko.
Hey, it can happen.
Wakati unajipata kwa situation kama hiyo, mkulima anafaa kufanya nini ndio ahakikishe watoto wote wamenyonya?
Baby feeding is according to mother through breastfeeding, which by watu wanakula 200 grams kupitia kwa mama, which is nguruwe kama amezaa anakula 2 kg asubuhi, 2 kg saa 6, 2 kg jioni, which means hao watoto wanakula 200 grams from the mother through breastfeeding that milk. Yes.
So nilikuwa nataka kuelewa just in case watoto ambao wamezaliwa ni zaidi kushinda ile matiti yenye iko hapo, will they exchange ama tutafanya nini ndio tuhakikishe kila mtoto amenyonya?
Kila mnyonyo, kama mtoto anaelewa, the more mother amelala chini, mtoto wananyonya kila mtoto maziwa yake. Wanasukumana, that is normal, wanasukumana, huyu anasukuma, huyu anataka hii, hata kama ni wale wadogo for one day, wanasukumananga hivyo, hiyo nature yao. So wananyonya inawatosha wote.
Right. Na wakizaliwa ile kuna kwanga na ile Changamoto pengine kuna mortality rate, unapata maybe ka piglet kamoja kamekufa ama mwingine amezaliwa lakini ni kama hayuko katika ile afya mzuri ambaye anafaa kuwa nayo, ama wote tu wanatoka wakiwa sawa. How does it look like for pigs?
It is lucky unaweza pata wote wako sawa, lakini kawaida lazima mmoja anakuanga weak na huyo ni wa mwisho, lazima hiyo ni obvious.
Mmoja kwa wote. Sasa kama wanazaliwa 15.
Kwa wote kuna kale ka 15 katakuwa very weak, lakini kuboost hadi immunity yake unaweza kapatia, unachanganya maziwa na mayai, which is more unaongeza protein juu ndo kapik kaende na hao size zingine
Hiyo maziwa na mayai unaanza kumpatia immediately ama?
immediately juu hii maziwa juu the more kako weak kaizi fight kunyonya hii maziwa na hao wengine wako healthy wanakapush, so kukasaidia na kukaraise, unakapea maziwa unachanganya na mayai, ilikuwa na maji protein, so kana improve pia kana survive.
Lakini hiyo maziwa si ananyonya kutoka kwa mama?
Ananyonya kutoka kwa mama, lakini haitoshi. So ukidelay ukisema utegemea mama katakufa, which is wrong. So kuboost unachanganya maziwa, unawarm hiyo maziwa, unawarm, unachanganya na maji, kuwe normal maziwa kama ya mama, ikuwe warm kidogo, alafu changanya na mayai ya kawaida ya shop na ng'ombe ya kawaida.
Hiyo ni maziwa ya ng'ombe tu ya kawaida. Una warm kidogo alafu unaweka mayai.
Una warm kidogo, unachanganya na maji kidogo kudilute, then unachanganya na mayai moja, alafu unakapea
Alright. Huyu piglet ambayo umesema tunampatia maziwa ambayo tunachemsha kidogo na tunaongeza mayai kumwongeza hiyo energy na glucose, tunampatia hiyo mkorogo for how long ndio tuseme huyu sasa ako sawa, anaweza endelea kukula kama wale wengine?
na glucose for 15 days. After mpiga iron for 3 days, then after 21 days pia katakuwa kamecatch up.
Alright. And just in case kukuwe na ajali, saa zingine unaweza pata tulitembea huko kidogo tukaona ni kama mama bahati mbaya alikanyaga katoto kalikuwa kamezaliwa day one na ni kama ameumia. Huwa mnafanya nini kwa situation kama hiyo?
Akatoa tuna cover juu ni newborn, hakuna dawa unaweza kapiga kama hujapiga iron for that day for life. So unakacover, unakasaidia kwa cover na joto na kwa maintain tu, kukaa careful wasikanyage tena, lakini hakuna dawa unaweza piga. 50-50 situation, kanaweza kufa ama kapone, hiyo huna choice.
Talk to us about the diet ile mnaangalia kupatia hawa watoto ambao wamezaliwa, tupeleke na stages. Wakishazaliwa kutoka pengine week 1 mpaka mwezi moja wanakula hivi, then wana move to the next stage. Just help us understand your process ya piglets.
Watoto, mama akizaa watoto venye amezaa that day, kama ni asubuhi umepata amezaa, una increase chakula juu alikuwa anakulanga 2.5 mama ama 3 kg per day, so unamuingizia anakula 6 kg per day, which is watoto wana consume from mama kupitia kwa maziwa. So asubuhi anakula 2 kg, saa 6 2 kg, jioni 2 kg. So watoto wakifika 3 weeks watakuwa wameanza kucheza na hiyo food hapo chini, watakuwa wanaanza kula, which means remaining one week unaweza fanya weaning kama washa pick vizuri tu, unaweza fanya weaning kama umeshaanza kukula hiyo chakula, which means 3 weeks, yani washaanza kula chakula, lakini huwezi fanya weaning.
After 3 weeks.
So the more ukifanya weaning uko sure watakula chakula. Huwezi fanya weaning kama watu hawajaanza kula chakula. So unafanya wanaanza kula 3 weeks ama 2 ikiisha, so wanaanza kula chakula. So by the time inafika 1 month 30 days, unafanya weaning, una separate mother na watoto. Ukianza kuwa feed unaanza na 400 grams per day hawa watoto wote.
Per day.
Kama ni kamoja unapiga anakula 400 grams per kamoja per day. So unapiga hesabu kama tuko 10 na times na 400 grams divide by 1000, unapata kama ni 2 kg per day, hivyo hivyo
Ukifanya weaning after hiyo 1 month, the babies watakula 400 grams per day.
per day.
Pia itakuwa system like asubuhi, mchana, usiku.
Si usiku. Hii chakula kudivide by 3 times per day ni wewe mwenyewe opinion yako. Nguruwe kama ni kupika, kama umeona unaweza mpea, kama unaweza kula 3 kg per day kwa mfano wakubwa, kama 3 kg per day unaweza mpea 2 times. Unaweza pea 1.5 asubuhi, 1.5 jioni. Lakini kama wana slow kupika, unabadilisha formula of feeding. Unapea asubuhi hiyo chakula ya 3 kg una divide by 3, which means unaweza pea asubuhi, saa 6 na jioni.
Right.
Wanaweza pick mbio.
Kuna wanyama ambao baada ya kuzaa kuna vaccination ambayo ni lazima upatie newborn ama hata wanaweza kufa. Please talk to us about, are there those specific vaccination schedules that mkulima anafaa kuhakikisha amezingatia to the newborns?
3 days for life unapiga iron.
3 days?
For life. Kama kamezaliwa, yani venye kanazaliwa 3 days, unapiga iron 2 ml each.
Hiyo ni shindano.
Hiyo ni shindano, ni dawa unapiga 3, hiyo ni kuongezea damu. Hiyo ni kuongezea damu. So unapiga 2 ml. Ukipiga 2 ml unaona for 2 days tu after umepiga iron inabadilika. Kali inabadilika, mwili inabadilika, umefanya ikuwe strong. So after hapo hivyo utarudia, utapiga tena 2 ml after 21 days.
Kunaweza kuwa na changamoto ya Pig amezaa lakini hana maziwa ama maziwa yenyewe haitoshi na watoto wako hapo. Does that happen with pigs?
Hiyo iko na normal. Unaweza pata nguruwe si wote wameumbwa na maziwa. Kuna mwenye ako na maziwa kidogo, lakini nguruwe ananyonyeshanga time ako na maziwa peke yake. Akilala ujue ako na maziwa, kama hana anasimama. Huwa anasimama, haizi nyonyesha hata wakilia aje haizi nyonyesha.
Aha. Aha.
Ikikuja analala wananyonya.
All right.
Lakini situation kama hiyo tuna handle, tunaongezea maziwa, tunanunua maziwa kwa duka, tuna heat, tunachanganya na glucose for energy na hiyo maziwa tuna boost na syringe.
Right. So ukiona mama amesimama ujue hakuna maziwa hapo.
Hakuna maziwa, hata wakilia hawezi lala. Lakini akilala maziwa iko.
Ah. Ah. Alright. Na ndo waka katoto kajue kunyonya, eh? Kuna pengine wote huwa wanashika, unajua wanazaa watoto wengi mara moja, unapata kama 15 venye umetuambia, wote tu wataelewa kunyonya ama kuna mwingine lazima umsukume sukume kidogo ndo.
Unajua hii pigs ina sound somewhere how aggressive. Venye inazaliwanga tu, yaani venye inaamka chini hivyo unapanguza kama unasaidia kuzaa, inaanza kutafuta maziwa ya matiti iko wapi. Na unajua nguruwe ikizaa inakuanga imelala wengi. So ikilala hivyo kakitafuta kitafute katashika tu matiti kenyewe. Hadi kama imezaa usiku kama hujui, ukiamka asubuhi utapata zinanyonya tu. So long as yuko mingi kwa room, iko tu moja ya kuzaa hiyo. Ikizaa hakuna kusumbuana ati sijui ati ah. Hivyo ndio venye kametoka hiyo masaa tu. Bora kaamuke kaone, katafuta maziwa hivyo hivyo hivyo.
Alright. Umesema wasikue wengi kwa room. Pengine umeweka wengi, eh? Wamama wengi kwa room na watoto wao. Hebu tuambie ni nini tutaona hapo yenye itatuambia yenyewe hapa tumekosea, kuna shida mahali.
So huwezi changanya mama kadhaa na watoto. Mama kama watoto anakuwa mama peke yake na watoto. Ama kama mama wanaweza kuwa wawili wamezaa the same time, wanaweza kuwa the same room na watoto wao. Lakini kama unajua nguruwe kama ni kuiseparate paki peke yake kwa room moja, kama inataka kuzaa, una prepare furrow. Kama siku zake zimefika, si unajuanga juu unakuanga umerecord. Siku zake zikitaka kufika, amebaki siku 2, una prepare furrow, inabaki peke yake.
Right.
Una disinfect nyumba, ukimwaga sawdust ina spread yenyewe na mdomo. Umesha disinfect nyumba, umespray kero, then watu wakikuja hawezi disinfect, hawezi affectiwa na any bacteria, unseen bacteria.
Right. Kuna magonjwa ambayo unaweza sema sana sana ita attack the piglets just in case kuna kitu ambayo hujafanya vizuri.
That's how it works.
What kind of diseases could affect piglets?
Piglets only skin disease. Skin is affecting most, which by watu wakiingia ingia without disinfecting their shoes, hiyo germs ina affect na utaonea kwa piglets.
Piglets.
Au ukichanganya nguruwe watoto wa mama hivyo hivyo, unapata kuna skin disease. That by we cure by tunapiga oil, na kuna dawa tunapaka oil kwa mwili kama ime affect sana, na tuna dawa tunapiga as a dose.
Hiyo skin disease itajionyesha aje? Ngozi yake itaanza kugeuka ikae aje?
Hiyo skin kale ina turn inakuwa black, inatoka toka, unaona imefurafura hivyo hivyo.
Right.
So ukishika hivyo unaitreat juu unaiona ni kitu unaweza ona tu hivyo na utreat.
Alright, good. So niambie tu tukimalizia hii conversation, ile special care yenye mkulima lazima azingatie while taking care of piglets ni nini na nini na nini unafaa kufanya ndio uhakikishe kila kitu iko sawa kwa shamba yako?
Piglets ni kuchunga tu, so long as zimezaliwa unakuwa careful. Kitu ya kwanza ni disinfect nyumba, kudisinfect nyumba yao piglets zikuwe safi. Make sure ni kusafi kila siku kila saa, na ukuwe careful, yani usi ati uache watoto wamezaliwa unaenda unatembea town siku mzima utarudi umelalia. Juu nguruwe anakuwa careless sometimes. Kulala kunyonyesha anaweza ua watoto hata 5. Kulala tu kama ni mkubwa anaweza lalia watoto 5.
Ah.
Unajua kama careless hata amka hata wakilia. So unaweza enda urudi upate wamekufa. So unakuwa hapo.
Wanaweza lia na nalala tu bado.
Analala. Akitaka kunyonyesha analala hivyo. Akilala hivyo anaweza ua hata wanne. So ukiwa careful, usipokuwa careful unaweza pata ameua watoto kama 10, wameisha, anaweza maliza wote kuua tu, mabaki hata na wawili. So unakuwa responsible, huwezi kuwa careless, usikose maziwa ya kuboost na disinfect tu hivyo, uko sawa.
Oh. Usiku huwa unakuja kupiga round?
Usiku lazima juu ujue kama uko ni mbali, ukiwa huku lazima uzunguke zunguke. Lakini vinalia unaweza sikia sauti hadi huku ikilia kama imelaliwa.
Alright.
So unaamuka mbio, unaenda unaangalia nguruwe yako unapata imelaliwa, unaipiga. So ukipiga kidogo, si utakuwa unashtua hivyo, haiwezi lalia tena.
Pigs pengine, are they affected by weather kama kuna baridi sana?
Kuna pneumonia, pia tuna prevent. So ndio maana tunapiga magunia, kuna mabati ya kando kando. Lakini kuna stage haiwezi affect.
Hiyo ni stage gani?
Kama ikifika stage ya weaning ndo hadi stage kwa nguruwe peke yake tu, hakuna stage nyingine ngumu kwa nguruwe, weaning tu peke yake.
Weaning.
Ukitoa tu kwa mama hivyo separate, hapo ndo nguruwe anaweza kufa ama anaweza pona. Akipona hapo umewin. Umewin.
Okay. After weaning, akipona weaning umewin.
Umewin.
Alright. Kwa hivyo hiyo period ya kumseparate ndo anaweza pata magonjwa mingi.
Hapo ndo magonjwa iko hapo. Kuna ugonjwa ya foot and mouth, kuna ugonjwa ya skin, hiyo bado inaweza affect.
Okay.
Kuna ugonjwa mwingine ya Intermuscular atrophy ina affect joints.
Aha.
Kwa kumix na zingine kuna ugonjwa hii bado ina affect na disinfectant. Kama huja disinfect nyumba bado zina affect hao watoto tu.
Okay.
So ukimaliza hiyo tu, ikimaliza 1 month zimeshika. Imepona, imepona.
Uko sawa. Na after hapo hakuna vitu zitakusumbua hapo mbele.
Ni sasa hapo ni deworming, minyoo, deworming, minyoo mpaka soko.
Minyoo. All right.
Yes.
Thank you so very much, Gaspar, kwa kutukaribisha kwa shamba yenyu siku ya leo and also teaching us so much about the piglets. Asante sana.
Welcome again.
All right. Thank you so much. Now, it has been an absolute pleasure here in this farm with Gaspar, a very young farmer from Western Kenya, teaching us so much about how to take care of the young piglets. Ametuambia lazima ukuwe careful. Nguruwe anaweza lalia wanyama wote, watoto wote wakufe, and that's why you as a farmer need to make sure you're paying attention, looking after your animals over and over and over again. As usual here at Kenya's Gold, you know how we do it. We will take you all through the process. Kutoka akuwe piglet, akuwe mkubwa, aende soko, afanye value addition, all that and more will be served to you right here at Kenya's Gold.
Na bila shaka umesikiliza Ngina akisema kwamba ni safari ya wa usanjari, kusema hivyo, bila shaka safari ambayo tunaifuata kuanzia kule mwanzo hadi takapofika ukokoni, safari yenye raha sana. Utatazama wakizaliwa vile vile wawe vivinimbi na baadaye sokoni. Soma na sisi kabisa kila wakati tunakuenzi kama mwanafunzi wetu. Umesikiliza mengi kutoka kwa yule mkulima mdogo, lakini anafahamu mengi sana kuhusiana na vivinimbi pia katika shamba lako, naamini umesoma kabisa. Kwa sasa tutakufahamisha kwamba ninaye mgeni tayari studioni ambaye yupo tayari kuzungumza na sisi kuhusiana na masuala ya nguruwe, James Wanjohi. Karibu sana katika kipindi chetu. Tutazungumza katika awamu ya pili kuhusiana na mengi kabisa. Safari imekuwaje?
Asante sana. Safari mvua mingi, tunashukuru Mungu.
Safari imekuwa sawa? Kwa mvua inakusaidia namna gani kwa nguruwe?
Mvua unajua sasa inatupatia uhakika kwamba hii season nyingine inakuja kutakuwa na chakula ya kutosha na cost of feed labda itashuka chini.
Okay.
Lakini tulikuwa na wasiwasi sana. Mahindi tunaweza kosa next year, lakini sasa we are hopeful. We are hopeful.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Asante.
Nashukuru sana Wanjohi, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Tutapata nafasi tena ya kudadavua mengi kuhusiana na hayo. Mtazamaji umetufuatilia sasa, tunachukua mapumziko kidunya, tukirejea tutasoma kutoka kwake yale maziwa ya kwanza ya nguruwe yanafaa nyonye namna gani, na je, kuna hela katika sekta hii? Usikwende popote, salia na sisi, kidubwa chako papo hapo, kizimbu chako kisalia runinga Citizen. Twende mapumzikoni.